Habari zenu ndugu jamaa na marafiki, leo nimeona nitumie nafasi hii kuelimisha juu ya ugonjwa wa upungufu wa nguvu za kiume, ugonjwa ambao leo hii umekuwa ni changamoto, bali umekuwa ni janga la taifa au janga la dunia. Wanaume wengi wamekuwa ni wenye kuathirika na ugonjwa huu kiasi ambacho umewafanya wachukie wanawake, wachukie mahusiano, pia wachukie maisha ya ndoa. Kama wewe umeathirika na ugonjwa huu, basi fanya juhudi kujitibia, kwa sababu ni ugonjwa ambao unamnyima mtu furaha, amani na kujiamini pia. Na kama hujaathirika na ugonjwa huu, basi jitahidi kujikinga. Na namna ya kujikinga ni kujiepusha na visababishi. Namna ya kujikinga ni kujiepusha na visababishi. Hapa nitataja baadhi ya visababishi. Visababishi ni vingi, lakini nitataja baadhi yake. Miongoni mwa visababishi vinaompelekea mtu kuwa na upungufu wa nguvu za kiume ni utumiaji wa pombe, sigara au mihadarati mingineyo. Jambo la pili, unene, uzito, kitambi, kukosa mazoezi. Jambo la tatu, msongo wa mawazo. Jambo la nne ni punyeto au mapenzi ya bila mwanamke. Jambo la tano, mapenzi ya kinyume na maumbile. Jambo la sita, kutumia dawa za kuongeza nguvu za kiume, dawa ambazo zina kemikali kama Viagra, Vega na nyinginezo. Jambo la saba, kuwa na historia ya kuumwa kwa muda mrefu, magonjwa kama kifua kikuu na mengineyo. Jambo la saba. Jambo la nane. Jambo la nane ni mtu kutumia dawa zenye kemikali kwa muda mrefu. Jambo la tisa, magonjwa mbalimbali sugu. Mtu atapougua magonjwa mbalimbali sugu hupelekea kuwa na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Jambo la 10 ni mtu kuugua magonjwa mbalimbali kama vile vidonda vya tumbo, chango la uzazi maarufu kama ngiri kwa wanaume, chango kwa wanawake au henia kwa lugha nyingine. Pia kuugua kisukari, magonjwa ya moyo, presha, shinikizo la damu na mengineyo. Jambo la 11 ni majini mahaba. Mtu atapokuwa na majini mahaba hupelekea tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Kama hujaathirika, basi jitahidi kujiepusha na visababishi hivi, na endapo utapokuwa umeathirika na ugonjwa huu, basi jitahidi kujitibia, kwani ni ugonjwa ambao unatibika, na kuisha kabisa. Pia ugonjwa huu una athari nyingi. Mtu atapougua ugonjwa huu huathirika kwa kiasi kikubwa. Baadhi ya athari zake: moja, upungufu wa mbegu. Mtu anaweza akawa na upungufu wa mbegu au mbegu zake zikawa nyepesi kiasi ambacho haziwezi kumpa ujauzito mwanamke. Jambo la pili ni uume kusinyaa kuwa kama wa mtoto mdogo maarufu kama kibamia. Jambo la tatu, uume kurudi ndani. Jambo la nne, uume kusimama ukiwa legelege. Jambo la tano, kuwahi kufika kileleni wakati wa tendo la ndoa. Jambo la sita, kupoteza hisia za kijinsia. Unaweza ukapoteza kabisa hisia za kijinsia. Hizo ni baadhi ya athari za upungufu wa nguvu za kiume. Kama wewe ni mwathirika wa tatizo hili, basi wahi haraka kujitibia. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0778971009. Na endapo utapokuwa nje ya nchi, basi utaanza na kodi ya nchi ambayo ni jumlisha 255. Usikate tamaa, kwani tatizo lako linatibika. Usikate tamaa, kwani tatizo lako linatibika na kuisha kabisa. Asante sana kwa kunisikiliza, kwani ni mimi mzungumzaji wako Mr. Pokea. Asante sana.